Hapa nipo Kigamboni Kisiwani. Leo nimekuja kutangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 300. Ukubwa wa eneo ni square mita 1200. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa kama unavyoiona. Ina vyumba vinne, viwili ni master, viwili ni single, ina sebule mbili na vyoo vya public viwili. Umeona eneo lake ni hili kama unavyoliona. Ukubwa wa eneo square mita 1200. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba inapatikana Kigamboni Kisiwani. Nyumba ipo mjini kabisa. Kutoka hapa kuelekea darajani ni mwendo wa kilomita 1 tajiri. Nyumba ni hii. Umeona kama unavyoiona. Mlango wa mbele ni huu hapa. Huu mlango unaenda sebleni na huu mlango pia unaingia sebleni. Nyumba yetu ni hii. Ila hii milango imefungwa, nitaingilia mlango wa nyuma. Hili ni eneo lake kama unavyoona. Eneo ni kubwa. Hii ni Kigamboni Kisiwani. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lakini pia kwa nje kuna servants quarter ya chumba kimoja na choo na jiko kubwa la nje. Hii ilikuwa ni kama sehemu ya kufugia samaki. Mazingira yake ya upande wa nyuma ndo haya. Kama unavyoona, umeona? Nyumba iko vizuri kabisa. Mazingira ndo haya. Hili ni jiko. Hili ni jiko ni la nje. Umeona? Jiko la nje. Jiko ni kubwa kabisa. Lote jiko hili lote kubwa kabisa. Na hiki ni choo cha public. Choo cha public pamoja na chumba kwa ndani. Umeona? Na hapa tunaelekea ndani sasa ili niweze kukuonyesha vizuri zaidi. Nyumba ina full IC. Baraza pia ni kubwa kabisa. Hapa nimeingilia mlango wa nyuma. Salamu alaykum. Umeona? Mazingira ndo haya kama unavyoona. Madirisha ni makubwa kabisa. Hii ni sitting room kubwa kabisa kama unavyoona. Sitting room ni kubwa pamoja na dining. Hii hapa hii. Na ule ndo mlango nilikuwa nakuelezea kuingia kwenye sebule ya kwanza. Kama unavyoona. Mazingira ndo haya. Na hapa nakupeleka kwenye vyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hiki ni choo cha public. Naelekea huku kisha nitarudi huku. Unaona? Hiki hapa ni chumba. Chumba cha kwanza kina feni, pia kina makabati, yani makabati ambacho kinategemea hichi choo cha public. Na hiki hapa ni chumba cha pili ambacho kina makabati pia. Umeona? Kina feni, madirisha makubwa, kinategemea ile public. Public hii hapa. Hii ndio ile sitting room ambayo nilikuwa naizungumzia. Ni ule mlango wa mbele. Sasa hapa tunaelekea huku ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ni sehemu ya kuweka makabati. Na hapa naingia sasa huku, naenda kuanzia kwenye sebule ya hapa. Unaona? Hii ni sebule ambayo ni sebule nyingine ya pili. Na huu ni mlango wa kutoka nje. Huu ni mlango wa kutoka nje. Umeona? Sebule nyingine ile pale, mlango wa kuingilia pale. Sasa hapa na nimerudi tena kuonyesha vyumba viwili ambavyo vilivyo bakia, ambacho chumba cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha tatu ni hiki. Kama unavyoona pia kina makabati. Na huku naelekea kwenye chumba cha nne ambacho ni master kikubwa. Umeona? Hili ni kabati, sehemu ya kabati, mazingira ni mazuri. Kama unavyoona chumba ni kikubwa kabisa. Umeona? Ambacho ni self hii hapa hii. Chumba ni kikubwa kabisa kama unavyoona. Umeona? Sasa hapa nakutoa tena mazingira ya nje, lakini pia nakukumbusha nyumba ina vyumba vinne, ina sebule mbili, ina public mbili pamoja na jiko. Unaona? Nyumba ni kubwa, nyumba ni ya kisasa. Nyumba ina AC pia.
Inapatikana Kigamboni Kisiwani. Nyumba ipo mjini, nyumba ina maji masaa 24, ina umeme usio katika, lakini pia ina jenereta. Na hapa nikuonyeshe jenereta kabisa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji sehemu kupumzika, jenereta lipo kule. Sehemu anahitaji kupumzika, basi hapa unapumzika vizuri, mapumziko mazuri ambayo hayana matatizo. Naona hii ni Kigamboni Kisiwani, hapa ni mjini kabisa. Naona hapa ni mjini kama unavyoona, jenereta ni hili hapa, muda wote umeme upo, garden ipo, maji safi, maji matamu kabisa. Kisiwani maji yake sio ya chumvi, maji ni matamu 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 kabisa. Unaona? Na hapa ndio mazingira tena ya mbele merudi kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Kisiwani. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Lakini pia kama unauza nyumba, unauza beach plot, unauza yadi, unauza godown, unauza kiwanja, basi nitafute kupitia 0674285326. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.